Ya, mambo vipi mtazamaji wa Jembe FM, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Niko na Jacob Mlai. Mambo vipi kaka?
Mambo safi, mambo yakwaje?
Freshi. Walinzi wa Yanga wamekuzuia kwenda kushuhudia mazoezi ya Yanga na ile press fupi ambayo ilikuwa inafanyika pale uwanjani. Kwa nini? Unaweza kutuambia shida ilikuwa ni nini mpaka ukazuiliwa kuingia ikiwa ni mwandishi wa habari tena mkongwe hapa Mwanza? Wanakufahamu ni mwandishi wa habari, umebalance stori zako Simba na Yanga, hujai kuwa na upinzani wa namna yote.
Nadhani ni uelewa tu hasa kwa wale steward wa Mwanza katika majukumu ya hapa na pale walichanganya, na mimi niliwaelewa kwa sababu ya labda pengine hawakupewa ABCD kuhusiana na kile kinachoendelea. Kwa sababu hoja kubwa ilikuja kwamba mimi ni shabiki wa Pamba lakini pia ni shabiki wa Simba, kwa hiyo siruhusiwi kuingia katika eneo lile. Na dot nyingine ilikuwa ni kwamba wakati mimi naenda pale nilienda na jezi ya Arsenal. Unajua mimi napenda michezo, kwa hiyo naenda na jezi ya Arsenal nyekundu. Mwanzo nilihisi pengine ni ile jezi nilikuwa nimevaa, though nikabadilisha nikavaa jezi nyingine ya Arsenal ambayo ina ukijani fulani hivi, lakini bado sikuingia.
Ili walizishe.
So niwaridhishe sababu niona kama changamoto iko hapo. Lakini baadaye nikaambiwa kuna mmoja kati ya steward anasema kwamba mimi ni shabiki wa Simba na ni shabiki wa Pamba Jiji. Kwa nini wanasema ni shabiki wa Pamba Jiji? Pengine ni kutokana na kwamba of course mimi nafanya ni mechi announcer, yani mechi za Pamba za nyumbani mimi huwa na announce pale uwanjani kinachoendelea kwa ajili ya watazamaji wajue vikosi vinavyoanza, wajue fika kuhusiana na wachezaji wanaoingia na wanaotoka. Linapofungwa goli sio kila mmoja anajua wachezaji. Kwa mimi nimtangazie kwamba aliyefunga goli ni mchezaji yupi na kavaa jezi namba ngapi, ili kutengeneza nafasi kwa wale watazamaji kupata nafasi ya kujua kinachoendelea. Kwa hiyo nimekuwa mechi announcer kwenye mechi nyingi za ligi kuu za Pamba. Nadhani hiyo steward alivyoniona pale akahisi labda pengine mimi ni mtu wa Pamba. Ndio maana nilikuwa nafanya ile shughuli. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka ile shughuli ni kazi kama kazi nyingine ambayo kimsingi anaweza kapewa mwanahabari yeyote, si ndivyo? Hata wewe unaweza ukapata lile jukumu, anaweza kapewa Rato sijui ambaye yuko sehemu nyingine yeyote ile ambaye yuko Mwanza anaweza kuwa mechi announcer kwenye yale majukumu. Na ile jukumu nilipewa na meneja wa kitengo cha habari lakini pia akishirikiana na semaji la boli Moses William kwamba nitangaze ama ni announce kuhusiana na kile ambacho kinafanyika pale ikiwa ni sehemu ya kazi. Kwa hiyo nadhani issue ya uelewa ndio ambayo ilipelekea kile ambacho kilitokea. Ndio maana sikuwa na mambo mengi sana, mimi nilikubaliana nao na uzuri jembe ni kubwa, walikuwa watu wengine wakafanya kazi.
Okay. Pengine hii umedefine vipi kwenye career yako ya habari hususan kwenye engo hii ya michezo?
Kwangu mimi naichukulia kama tukio la ambalo sijui niseme vipi, ila ni uelewa. Yaani inabidi hawa watu wa masteward wajaribu waeleweshwe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, wajue kwamba mwanahabari afanyi kazi ya kukusanya habari kwa ajili yake. Umeelewa vizuri eh? Inawezekana labda mimi ni shabiki wa Simba ama si shabiki wa Simba. Niwe shabiki wa Yanga, niwe shabiki wa Simba, napaswa kwenda kwenye tukio la Yanga, tukio la Simba, kwa sababu kile ambacho naenda kukiandaa na kiandaa kwa ajili ya msikilizaji wangu, si ndivyo eh? Kwa maana kwamba yule ambaye anakwenda kusikiliza ndo anatakiwa apate kile. Inawezekana labda mimi ni shabiki labda wa Simba kweli, lakini pale naenda kuchukua story kwa ajili ya kuwapa wasikilizaji wangu mashabiki wa Yanga na mashabiki wa soka. Umeelewa vizuri eh? Inawezekana mimi ni shabiki wa Yanga, lakini pale naenda kutoa story kwa ajili ya mashabiki wa Yanga kwa sababu story ya Yanga, na wa Simba pia wanataka kusikiliza zile story na mashabiki wengine na wasikilizaji wetu kwa ujumla. Kwa hiyo wanahabari, kitu ambacho watu wanakosea, wanahabari pia ni binadamu eh? Ni binadamu na wanahabari wana timu, wana Simba, wana Yanga. Hiyo iko wazi. Yaani mwanahabari lazima awe na timu, ana Simba lakini pia na timu yake ya Yanga.
Kwa mfano wewe uko upande gani?
Siwezi kuweka wazi kwa sababu mbalimbali za kazi yangu na maadili yangu ya kazi, kwa sababu naamini kabisa kwamba mtu fulani akijua labda ni shabiki wa Yanga, kuna wakati unaweza ukaiongea Yanga katika negative way ukaonekana unaongea pengine labda wewe ni Simba au wewe ni Yanga.
Okay.
Kwa hiyo sipendi sana kuentertain haya mambo. Umeelewa vizuri, lakini watu wangu wa karibu wanajua kwamba mimi ni shabiki wa timu gani na sionyeshi mapenzi mimi kwenye media na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo lazima wajue, elimu itolewe kwamba mtu anapokuwa mwanahabari ana haki ya kuchukua habari kwa ajili ya watu wake. Haijalishi ni wa Yanga, ni wa Simba, as long as ajaja na vinasaba vya hiyo club. Sijaenda na jezi ya Simba au jezi ya Yanga pale. Umeelewa vizuri eh? Nimeenda na jezi ya Arsenal, umeona?
Tafsiri yake kwamba iko hivyo. Na mimi wewe umekuwa ukiniona toka mimi ninakuwa, unaweza kujitambua, sijai kuvaa jezi ya Simba, sijai kuvaa jezi ya Yanga. Ni kwa sababu najua ninachokifanya, sitaki kutengeneza mpasuko baina ya wale ambao wanatusikiliza. Unaelewa vizuri. Natakiwa nihakikishe kwamba shabiki wa Simba anapata taarifa za Simba, shabiki wa Yanga anapata taarifa za Yanga, shabiki wa Pamba anapata vivyo hivyo, shabiki wa Mashujaa na shabiki wa timu nyingine anapata taarifa bila bias, kusiwe na upendeleo katikati ya kile ambacho kinaendelea.
Unafikiri pengine tukio hili limekuzalilisha?
Kwangu ni kama wamenikosea heshima. Wamenikosea heshima kama ulivyozungumza. Mimi ni miongoni mwa wanahabari wa muda mrefu sana. Nimefanya kazi na viongozi wa Yanga wengi sana, viongozi wa Simba wengi sana. Umeelewa vizuri, hasa mkoa. Nimefanya kazi na viongozi wa Simba, viongozi wa Yanga, tunafahamiana. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo mimi ni kama yani nadhani wamenichukulia poa yani. Yani naichukulia hiyo pointi. Wamenikosea heshima kwa lugha nyepesi. Wao kunitoa pale uwanjani.
Ulilala vizuri kweli?
Of course nilijaribu kufuatilia na uzuri niliosema pia hata na mwenyekiti wa Yanga mkoa. Alinitafuta Saleh Akida, akaniambia ile tukio lilivyotokea na amesema kwamba atalishughulikia kwa sababu yeye anakiri kwamba tumefanya kazi na yeye mara nyingi, mara vizuri tumekuwa tukishirikiana mara nyingi. Kwa nadhani yeye atalishughulikia zaidi hilo swala. Lakini kwangu mimi naona kama wamenikosea heshima. Kwa sababu mimi ni mwanahabari ambaye nimejitahidi sana kufanya kazi yangu katika uadilifu.
Okay.
Unaona vizuri, ni mwanahabari ambaye ninajitahidi sana kuyaleta mapenzi ya timu yangu kwenye haya matukio ya Simba na Yanga, au hata napokuwa kwenye majukumu yangu ya ufanyaji kazi, iwe ni kwenye mitandao yangu ya kijamii, iwe ni on air kwa maana kupitia 93.7 Jembe FM, nimekuwa mtu ambaye sileti mapenzi, nasimamia katika ukweli na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mimi naona hili tukio si kunidhalilisha, wamenikosea heshima.
Aha.
Heshima ambayo mimi nimeijenga kupitia Jembe FM muda mrefu. Nimekuwa Mwanza mbali na kuwa Jembe FM, na nimefanya kazi na watu wote wa Simba na Yanga. Mwenyekiti wa Simba anafahamu hilo, tumesafiri sana mara kadhaa. Saleh Akida mwenyekiti wa Yanga anafahamu kuhusiana na hilo, tumefanya kazi pamoja kwa muda mrefu sana.
Okay.
Wala vizuri. Na sijai kuitwa tu nikasema siwezi kuja leo tukio lenyewe si la Yanga siji au la Simba siji.
Yeah.
Naenda kwa sababu najua siendi kufanya coverage ya story yangu. Naenda kufanya kwa ajili ya wasikilizaji ambao wanasikiliza Jembe, na kila mtu anajua Jembe ni radio kubwa pia ya kanda ya Ziwa. Ndio radio ambayo inasikilizwa pia.
Okay.
Kwa lazima watu wake wapate kile ambacho wanastahili kupata.
Mara baada ya tukio niliona usiku ulikuwa na kipindi na ALLYKAMWE pamoja na msemaji wa Pamba Jiji Moses. Labda ulipata muda wa kumgusia ALLYKAMWE juu ya ile tukio ambalo limesababishwa na hawa walinzi wa Yanga.
Stewart. Hapana, sikuzungumza naye kwa sababu niliona kwamba
Hata kusaidia ama?
inawezekana alipo ndani ya himaya yake zaidi.
Okay.
Jana wakati natolewa nilimtafuta meneja wa Yanga Walter Harrison. Walter pia alijitahidi kuniingiza pale, sema wale Stewart wakaonekana wameendelea kusisitiza, kwa sababu Stewart ambao walikuwa wanakomalia ni Stewart ambao si wa Mwanza, ni kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo inawezekana wao waliambiwa tu. Umeelewa vizuri, yani kuna mtu alimwambia tu yule jamaa ni Simba, ni Pamba. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo na yeye akalichukua lile lile lilivyokuwa. Ukijumlisha na labda jezi niliyovaa ya Arsenal nyekundu, akaona huyo inawezekana akawa kweli Simba, inawezekana akawa nani.
Kuonekana familia.
Kwa hiyo mimi sikuona haja ya kumtafuta ALLYKAMWE, though tunawasiliana, sikuwa na haja ya kumtafuta mtu kama engineer au mtu mwingine yeyote. Nilikuja kukaa nikatulia nikazungumza na mwenyekiti wa Yanga mkoa, ndo tukapiga hizo story mbili tatu. Sikuwa na haja ya kwenda huko. Kwa nini nilimtafuta meneja? Kwa sababu najua ile tukio la Yanga Media Day lilikuwa chini ya meneja. Meneja ndo anaweza akawa na manage pale wachezaji na nini na vitu vingine kama hivyo, labda angenipa hiyo nafasi ya kuingia, lakini bado ilionekana changamoto kwa sababu ya watu wa Dar na vitu vingine kama hivyo.
Sawa, shukrani sana.
Bana sana sana.
Nipe tathmini yako ya mchezo kati ya Pamba Jiji pamoja na Yanga, mchezo ambao unategemewa kupigwa siku ya Ijumaa tarehe 28. Naomba nipate mtazamo wako ukoje, hii game kwako unaionaje kama mchambuzi wa soka?
Of course ni mechi nzuri, mechi nzuri sana kuitazama, lakini ni mechi nzuri kulingana na mahitaji. Pamba wanahitaji kubaki ligi kuu, lakini wakati huo wananchi Young Africans wanahitaji kuweza kutetea ubingwa wao. Kwenye kubaki ligi kuu kiuhalisia, Pamba anahitaji sana mechi za nyumbani. Na bahati nzuri zaidi kwenye mechi za karibuni ameshinda mechi zake za nyumbani dhidi ya Azam, ameshinda pia mechi dhidi ya Coastal Union na Mangush. Kwa hiyo ni mechi ambayo wanahitaji alama.
Wamesafiri kwenda nje kwenye mechi zake mbili dhidi ya Mashujaa, hawakupata alama, walipata alama moja dhidi ya Singida Black Stars. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo wao wanahitaji alama, lakini inakuwa ngumu kulingana na mahitaji pia ya Young Africans. Yanga pia wanahitaji ubingwa na hii ni mechi ya mwisho kuelekea dabi. Wakati mwingine hizi mechi za mwisho kuelekea dabi, hizi timu zinatumia hizi mechi kujiimarisha ili kutengeneza mazingira bora kuelekea dabi. Yaani unapokuwa umepoteza mchezo kuelekea dabi, kuna namna ambavyo unapoteza imani ya mashabiki wako. Yaani kuelekea kwenye ule mchezo inawezekana wakaja wachache kulingana kwamba wameshaona kama tumefungwa labda pengine na Pamba, itakuwaje hii mechi na mkubwa mwenzetu.
Yeah.
Kwa nadhani ni mechi ambayo imekaa kimkakati, ni mechi ngumu, na mara nyingi pia Minziro kocha wa Pamba amekuwa akitoa mechi ngumu akiwa Geita, ulimuona ametoa mechi ngumu hapa, alicheza dhidi ya Yanga alikuwa Geita, akafunga Fiston Kalala Mayele goli moja. Ilikuwa ni mechi ngumu, amecheza na Simba hapa tumeona ugumu alioonyesha. Kwa hiyo ni mechi ambayo ukitazama ni mechi ngumu kiufundi, though bado mimi naona nafasi kubwa iko kwa Yanga.
Okay.
Ipo kwa Yanga kutokana na kwamba wana experience players katika kuelekea kwenye hii mechi, mahitaji ya alama ni makubwa. Uzuri pia kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawajafika lakini mpaka usiku walifika, kina Clement Mzize na Stefan Aziz Ki, wachezaji muhimu sana. Kwa hiyo naiona ni mechi bora kimbinu. Kama Minziro atakuja anavyokuja wakati wote, anaweza akatoa mechi ngumu sana uwanjani. Lakini bado Young Africans ni timu bora. Ni timu ambayo inaweza ikashinda na ikapata matokeo ya ushindi popote na dhidi ya timu yoyote hapa nyumbani Tanzania. Kwa hiyo sioni shaka kwao, though wanaweza kukutana na mechi ngumu. Wanaweza kukutana na mechi ngumu kama ambavyo walikutana na mechi ngumu Simba, wakamaliza mechi kwa ushindi finyu. Kwa hiyo nadhani inawezekana pia hii mechi ikawa ni mechi ngumu pia kwa Young Africans, lakini bado nafasi kubwa nawapa Yanga. Kama ni asilimia, of course nawapa asilimia 62 kwa 38 zilizosalia.
Na okay. Ingekuwa ni kutengeneza odds, Yanga ungempa odds ngapi na Pamba Jiji ungempa odds ngapi?
Kwenye watu wa kufanya bashiri Yanga ningempa odds ya 1.42.
Alafu Pamba
Pamba nampa odds ya 4.1.
haya na sale.
Sare natoa odds ya 3.8.
Sale. Haina noma.
Ungebeti wapi?
Ningeweka kwenye hela nyingi.
Hela nyingi maana hapo ashinde Pamba Jiji.
Nadra, lakini uhakika wa kupiga hela nyingi na kuwepo. Sasa haina noma mwanangu.
Bana sana sana.
Shukrani sana. Pamoja.